Kuna hoja ambazo tulishazizungumza miaka miwili mitatu iliyopita. Imezungumzwa na kambi rasmi ya upinzani swala la migogoro baina ya jeshi na wananchi. Nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unahitimisha leo, naomba utueleze hatma ya mgogoro wa kijiji cha Tondoloni kiko Kisarawe. Mwaka jana, mwaka juzi nilizungumza kwenye hotuba ya ardhi. Ningependa vile vile utupe hatma ya kijiji cha Ihumwa Dodoma, lakini vile vile makuburi kwenye kambi ya jeshi vile vile wananchi. Sasa hii ni tofauti kwa sababu kwenye swala la makuburi ni wananchi waliingia eneo la jeshi, lakini kukawa kuna utaratibu ambao umefanyika, jeshi likaweka beacons upya. Sasa haieleweki hali ikoje sasa hivi. Ni muhimu vile vile ukatolea tamko ili wananchi wa maeneo yale waweze kukaa kwa amani. Lakini hoja yangu ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, samahani, ni pension ya wanajeshi wastaafu. Mheshimiwa Waziri, huu ni mwaka wangu wa 11 bungeni. Katika kipindi chote hicho nikisimama kwenye hili bunge tukufu ninazungumzia swala la pension. Mheshimiwa Mkapa aliongeza kima cha chini kutoka 25,000 mpaka 50,000. Jakaya Kikwete akaongeza kima cha chini kutoka 50,000 mpaka 100,000. Kima cha chini. Tunaambiwa Sameja kwa waliostaafu kipindi cha 2009 kushuka chini analipwa 190,000 kwa mwezi. 190,000 kwa mwezi. Kwa maisha ya sasa, hivyo wanajeshi wetu wanaishi. Kwa Mheshimiwa Waziri, tunajua rais ana dhamana ya kuongeza vima vya chini. Ninajua rais ana dhamana ya kuangalia hivi viwango. Tunaomba hili swala lifanyiwe kazi. Na ninamshukuru mwenyekiti wa kamati amesema kuna mapendekezo, kwa sababu tulikuwa tukisema hizi hoja yanakuja maelezo kwamba wa 2009 mpaka sasa kwa sababu ya mishahara yao na bla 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 nyingi. Lakini tunafahamu kwamba 2008 na 2009 utafiti ulifanywa, mapendekezo yakatolewa. Hivi kizungumkuti ni nini? Hivi shida kweli ni fedha? Lakini leo tunalalamika kuna uhalifu wa kijeshi, mabenki yanaibiwa. Hivi kama mtu unalipwa 500,000 kwa miezi mitatu kwa sukari ya shilingi 4,000, sukari tu shilingi 4,000 mpaka 6,000, hivi utaacha kwenda kuiba benki wakati una uwezo wa kutumia silaha? Kwa mimi ni kuombe Mheshimiwa Waziri, hawa wastaafu wetu tuangalie kwa jicho pana. Mwaka 2009 ilijibiwa swali hapa bungeni. Tunakumbuka kuna wanajeshi wetu hawa wastaafu mwaka 78 walishiriki kwenye vita Uganda, 78 na 79. Serikali ya Uganda ikatoa kiinua mgongo cha bilioni 59. Mheshimiwa Halifa aliuliza swali hapa 2009, miaka 7 iliyopita. Hii hela imetolewa. Serikali mkajibu, hichi kifuta jasho kwa wanajeshi wetu tutawapa. Miaka 7 baadaye mmechikichia na mkwanja wa watu. Sasa tunaomba leo mtujibu kwamba ile bilioni 59 ambayo ilikuwa ni kifuta jasho cha wanajeshi wetu waliopambana usiku na mchana kuokoa nchi yetu kiko wapi? Naomba ujibu leo hapa. Sio katuambia oh, muda hautoshi. Nataka ujibu, sababu wanajeshi wastaafu wanataka ajue ile fedha imekwenda wapi. Wanajeshi wetu wanasema kama serikali imeamua kwamba mnawapa hichi kiinua mgongo hichi ama ka pension cha chini chini, hivi kweli serikali hatuwezi kufikiria kuandaa mfumo wa bima ya afya? Bima ya afya kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukatumia utaratibu huo huo wa hiyo pensheni ndogo wakati tunajipanga kuongeza kwa makato hayo hayo, ili wanajeshi wetu wastaafu waweze kwenda kupata tiba.
Wanasema mliowaambia wakiugua wataenda watatibiwa Lugalo. Mimi wakazi wangu wanajeshi wananiambia wakienda Lugalo wengi wao wananyanyapaliwa, wanachokwa. Unahudumiwa bure siku ya kwanza, na unajua uzee ni maradhi. Siku ya pili, siku ya tatu unanyanyapaliwa. Na wanasema kabisa tunaona wenzetu wakienda mwingine anakufa, wa pili anakufa, watatu anakufa. Wanahisi labda ukienda pale unadungwa sindano, kumbe mtoto amekufa kwa ugonjwa wake wa kawaida. Kwa sisi tunaomba serikali ifikirie, ifikirie. Tunaweza tukatumia hii pensheni hii ndogo kwa kata makato kidogo, kukawa kuna uhakika wa kupata tiba hawa wastaafu wetu na watoto wao.
Nakushukuru, muda uko upande wako.